Mnapaswa kutekeleza kwa maslahi ya Simba. Na niweke wazi, ninyi ndio ambao mnapaswa kuisaidia Simba na sio Simba kuwasaidia ninyi. Ninyi ndio mnatakiwa mtoe michango yenu ya kuiendesha na kuisaidia Simba Sports Club. Kwa hiyo liweke wazi, usikae hapa tawini kusubiri Simba iwasaidie ninyi jambo fulani ama Simba ifanye jambo fulani kwa ajili ya ninyi. Ninyi ndiyo wenye wajibu, nyie ndiyo wenye majukumu ya kuisaidia Simba Sports Club. Ndiyo maana halisi ya sisi kuwa timu ya wanachama, na ninyi ndiyo wanachama wenyewe ambao mnapaswa kuisaidia Simba. Yako mambo mengi ya kuisaidia Simba, lakini moja wapo ni ninyi kulazimika na kuwajibika kuhudhuria kila tukio la Simba Sports Club, haswa haswa matukio ya mechi. Kila mnyama anapocheza mechi katika uwanja wowote, wekundu wa Kurasini Mji Mpya, kuanzia sasa mnalazimika na kuwajibika bila kuwa na udhuru wa aina yeyote kuja uwanjani kuja kuishangilia Simba yenu.
Pata vinywaji vya baridi vipo pale kwa bei nafuu kabisa. Unapata juice kwa shilingi 500, unapata kinywaji baridi kwa shilingi 500. Juisi maji, mambo ya ubaya
Ndugu zanguni, tawi tumeshalizindua, sasa tawi linaendelea na majukumu yake kama kawaida. Kilichobaki mbele yetu ni kufuata ile misingi ya kuendesha tawi letu, na uzuri ni kwamba tunao viongozi wetu wa wilaya ambao watakuwa wanatupa mwongozo nini tunapaswa kufanya kwa maslahi ya timu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu zangu wana Simba, tunayo mambo mawili ambayo yako mbele yetu ndani ya wiki hii na tunapaswa kuyafanya mambo hayo kwa ukamilifu wa 100%. Jambo la kwanza lipo kesho Alhamis tarehe 29 katika uwanja wa Meja Isamuhyo, mechi ya ligi kuu ya NBC baina ya Mnyama Simba Sports Club na Mashujaa kutoka Kigoma. Nichukue nafasi hii kualika wekundu wa Mji Mpya Kurasini, mji wote Meja Isamuhyo, twende tukamalizane na kijana huyu kutoka Kigoma, tuchukue alama tatu, mambo mengine yaendelee. Mchezo wetu dhidi ya Mashujaa haujawahi kuwa mchezo mwepesi. Tumeshamfunga mara nyingi sana Mashujaa, lakini hatujawahi kumfunga kwa wepesi hata kidogo. Siku zote Simba na Mashujaa huwa ni mechi kweli kweli, huwa ni mechi ngumu kweli kweli, huwa tunapata upinzani mgumu kweli kweli. Anaweza akajilegeza kote huko alikotoka, lakini akikutana na Simba Sports Club anazikaza kweli kweli. Sasa tuna kazi ngumu siku ya Alhamisi, kwa maana ya kesho tunatakiwa kwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Ushindi wa kesho dhidi ya Mashujaa una maana kubwa kweli kweli kwa upande wetu Simba Sports Club. Kwanza tunapata mazoezi Na sisi tunamuomba Mashujaa aje mgumu vile vile anavyokujaga siku zote, asije kama yule alivyocheza wiki iliyopita, aje akiwa amejikaza kweli kweli, kwa sababu tunataka tupate mazoezi ya maana, twende tukahangaike na Esperance siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunataka atupe mechi ngumu ili tujipime barabara kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 1 mwezi wa pili. Matokeo mazuri katika mchezo huu yana faida kubwa sana kwetu kwenye kuamsha morali, kwenye kutengeneza ujasiri, morali kwa wachezaji na ujasiri kwa mashabiki wetu, ili kuelekea mechi yetu ya tarehe 2, tarehe 1. Maana yake ni kwamba ushindi tutakaopata kesho Alhamisi ndio ambao utaamsha imani na matumaini japo kidogo kwa baadhi ya mashabiki.